Dsj TV, mimi ni Ali Jeremy Kisa, niko hapa na Johari Chagula na amefungua leo rasmi kampuni yake mpya ya Empire Lokoma Production ambayo inajihusisha na mambo ya film pamoja na mambo ya news. Kwa hiyo sitotaka kuongea mengi, nitamuuliza maswali mawili matatu, alafu yeye atatujuza zaidi ni nini tutegemee katika hii kampuni yake mpya. Habari Johari?
Salama
Salama za kwako?
salama.
Kwanza nipende kukupongeza na kusema kwamba hongera sana kwa kuweza kufungua kampuni. Najua ni wengi wamefungua, lakini wewe umejizatiti kinguvu zaidi na kuweza kufungua hii kampuni. Unajisikiaje kwanza ukiona kwamba watu wamekuja kwa wingi kusupport kazi yako na wale waigizaji pia wamekuja kufanya audition kwa wingi sana?
Kwanza najisikia vizuri sana kwa kuona kwamba watu wameheshimu na wamethamini wito wangu na wameweza kuja kuona.
Okay, sawa. Lokoma Production umesema kwamba inafanya film pamoja na news. Sasa katika upande wa news, maana wengi wameongelea film. Katika upande wa news, ni kiwango gani ambacho wewe unataka wale wanaokuja kuomba kazi hapa kufanya kazi za journalism, ni kiwango gani unachotaka wewe kuwaajiri? Diploma au certificate au nini?
Kwanza cha kwanza nataka mtu ambaye siwezi kuchagua kwamba nitataka tu wa aina fulani kumwajiri, kwa sababu kuna wengine watakuwa bado wako chini na wanaweza wakaja kwa ajili ya kufanya ile wakishatoka chuo ile wanakuja kufanya nini inaitwa field. Kwa hiyo ina maana kuna wengine watakuja kufanya field. Kwa hiyo siwezi kumpangia kwamba anayetoka kufanya field kuja kufanya field awe ni kiwango gani. Na karibisha sana pia wanaofanya field, kwa sababu baada ya wao kufanya vizuri na kuendelea na masomo yao ndio watakuwa watangazaji wetu wazuri. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana na naweza nikasema kwamba sichagui kiwango, lakini mtu yoyote tu ambaye anaweza kufanya vizuri basi anaweza akaja na pia akafanya hata field hapa.
Okay, sawa. Ukiachana na mambo ya field, pia kuna watu ambao wanapenda kuandika script za vipindi, wanapenda kuandika makala na vitu vingine vyote vinahusiana na mambo ya journalism. Hao nao wanaweza wakapata nafasi pia.
Yaani kwa kifupi ni watu wote, kwa sababu hapa pia tuna studio ambayo ina vipindi ambavyo viko indoor. Kwa mfano sisi tuna kipindi kinaitwa Chemba ya Lokoma. Chemba ya Lokoma ni kipindi ambacho tunamchukua msanii yoyote maarufu au mtu yoyote maarufu kuja kuweka kwenye chemba yetu ambayo ni kipindi kinachofanyika hapa hapa studio. Kwa hiyo anaulizwa maswali ya ndani na anaweza kujibu na kila kitu. Kwa hiyo sidhani kama sisi itaweza kutufunga kwa hilo. Kwa hiyo tunahitaji sana watu wa kuweza kuandika zile script, kuandaa pia documentary fupi fupi za kuhusu media. Wote tunawakaribisha. Karibuni sana.
Okay, jamani, huu ni Johari Chagula, nilikuwa naye hapa kwenye Dsj TV na tumeongea mawili matatu na ameweza kufungua njia rasmi kwa watu wote wanaojihusisha na mambo ya uandishi wa habari kwamba wanakaribishwa kuja kuomba kazi na wala hawaangalii kiwango, wanaangalia kipaji na uweledi wa kazi. Hii ni Dsj TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike, kucomment. Asante sana Johari.
Asante.